Na nyinyi mnajua pia tukaunda pamoja na nyinyi na maombi yenu na kura zenu. Sasa mwaka huu tunamaliza awamu yetu ya pili, na sasa tarehe 9 mwezi wa 8, sijui kama mko na habari iko uchaguzi. Mko na habari? Tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Mnajua tuko nafasi ya kuunda serikali nyingine. Ndio mimi nimekuja hapa. Mnasema ya kwamba mko na habari. Kwa hivyo mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Nyinyi mmejipanga ama nyinyi ni watu wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Zambezi mnasemaje? Amupangwi? Eh? Ala. Sasa ndio mimi nimekuja kuwauliza. Unajua kuna wanaume wanataka kutupanga. Ati kwa hoteli na kwa maofisi. Ati wameenda kutupangia ati mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, yani watu wa hapa Zambezi, yani hata kama tumeishiwa na akili, hata kama hatuna mpango, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kitendawili na mawe ndiye atatuongoza kwa hii Kenya? Ah, bana, bana. Ah, hiyo no. Ama namna gani? Sasa mimi nauliza nyinyi, si 2013 tuliungana tukasema tuwache ukabila, tukaungana watu zaidi ya milioni 8, tukaunda serikali. 2017 si tukaungana tena tukaunda serikali watu zaidi ya milioni 8. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Zambezi, ati sasa sisi watu milioni 8 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, mareli tumejenga, barabara hizi zote tumejenga, colleges tumejenga, mambo ya maji tumepanga. Ati sisi watu milioni 8, sisi watu wote, ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ya kuja aongoze sisi? Surely, surely, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Ama mnasemaje watu wa Zambezi? Aha, bana, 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 bana. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, hata kama tumekosa mpango kabisa, tumekosa akili kabisa, tumekosa rada, tumepoteza network, ati sisi tuongozwe na mtu ya kupanga vile watu wanatupa mawe, yule wa kung'oa reli, huyo wa kujiapisha, huyo wa kitendawili, ati aongoze sisi? Aha, bana, bana, bana. Yaani hata kama imeshindikana kiasi gani, hata kama imeshindikana kiasi gani, tutafute mtu ya bodaboda ya hapa Zambezi aongoze sisi, ama namna gani? Ama Zambezi tunakubaliana? Ndio mimi ninasema sawa sawa, wale wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili, bie sisi hatupangwingwi. Number 1. Number 2, wamwambie mtu ya kitendawili, hawa vijana wa Kenya hawa sio wa kupangwa na handouts. Tunaheshimu bwana kitendawili kwa sababu ya umri, lakini hata yeye aheshimu vijana wa Kenya.